Nikaja nikasikia kwenye redio mahubiri ya kwamba Jumamosi kutakuwa na maombezi ya mwanamke inuka na uzao wako. Nikaa nimekuja kanisani hapa siku hiyo. Nilipofika pale mlangoni nikasema kweli Yesu, mimi leo nimepokea. Yesu, mimi nimepokea mimba. Kwa hiyo mchungaji alivyoanza kuombea kweli mimi nilianguka na sikujua shida ni nini. Jumamosi ilipofika mwezi wa 5 tarehe 28 kukawa na maombi hapa ya siku 3 kufunga. Nilifunga siku hiyo, kuna dawa za kienyeji nilizokuwa natumia nilipewa kijijini. Nilifika siku hiyo nilipotoka kanisani nikabeba kila kitu nikaenda kutupa. Nikasema mimi sasa ni wa Yesu, sio wa dawa za kienyeji tena. Na mimba hii nimepokea madhabahuni hapa tarehe 18 mwezi wa 6 nilipata ujauzito huu. Kweli Mungu amenifungua mimi mwanamke Ana, nimefunguliwa kweli. Nampenda Yesu.
Aya, shika tumbo lako. Huyu anazaliwa, aliwi na wachawi wala waganga. Anayeamini ainue mikono juu. Shika tumbo lako mama, shika tumbo. Baba wako waliosema huyu mama au anabeba upepo, maana yake abebe mimba, lakini mimba zisizaliwe. Huyu anazaliwa katika jina la Yesu. Wewe uliyesema kuna mwanamke amebeba upepo, upepo wa kichawi unaondoka. Huyu ni mtoto anakwenda kuzaliwa. Ninafunga roho ya kuharibu mimba, roho ya kufa kufa na kuzaa mapoza haitakuwa juu ya mwanamke huyu tena. Baba, ulisema iwe na ikawa, na kama alivyokuja kwako na Bwana umefanya, nami naweka ulinzi kwa mtoto aliyoko ndani ya tumbo, naweka ulinzi kwa mama. Hakika hapana uganga, hapana uchawi, na kila mafungo yote na manuizo leo yamekatwa. Nuru yako iwe juu yake, umulinde sasa mpaka anapojifungua, jifungue salama kwa mkono wako ulio hodari. Mtoto namwekea alama tangu tumboni kwa mama yake, awe wa kwako kwa damu yako Yesu Kristo. Asiguswe na mchawi wala mganga wala uharibifu wa wote usimpate. Ni katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amen.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.